Yes, bwana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora cha kusogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami presenter wako Biologist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza turn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes bana, moja story ambazo ndio kumekea ndani hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya mlembo OTHF Wasafi, hapa namzungumzia mwanadada Zuchu bana kumjibu bidada Mange Kimambi OTHF Marekani na kumwambia kwamba hata siku moja hakuwahi kumuomba msamaha Diamond kila wanapogombana, lakini yeye Diamond ndiye ambaye anamuomba msamaha mwanadada Zuchu kila ambapo anaondoka kurudi nyumbani kwao. Hii inaonyesha ni namna gani ambavyo Diamond anampenda Zuchu na hii inaonyesha ni namna gani ambavyo Zuchu bana ajikombi kombi kwa bwana mkubwa Diamond. Kwa hiyo hii kauli ambayo ameijibu mwanadada Zuchu kwa bidada Mange Kimambi inaonyesha dhahiri sheria kwamba Diamond ndiye ambaye amekuwa akiforce mwanadada Zuchu aendelee kuwa naye katika mahusiano na wala sio Zuchu akiforce kuwa na mahusiano na mzee mzima Diamond, kwa kuonyesha kwamba kuna kitu ambacho Diamond amekuwa akibenefit kutoka kwa mwanadada Zuchu na ndio maana amekuwa akimng'ang'ania mara kadhaa. Sasa mashabiki bana wamezungumzia hili swala baada ya kuunga mkono kauli ya mwanadada Zuchu ambaye amemjibu mwanadada Mange Kimambi kwa kusema kwamba ni kweli kabisa hivi sasa Diamond bana leko lebo yake Wasafi bana inamtegemea sana Zuchu, ndio maana mara kadhaa Zuchu ambapo ana mind kwa mkubwa Diamond, Diamond anamplease mwanadada Zuchu ili warudiane, kwa sababu anaamini kwamba Zuchu ndiye muhimili wa Wasafi hivi sasa, na endapo kama Zuchu ataondoka kwenye maisha ya Diamond, basi ifahamike tu kwamba leko lebo ya bwana mkubwa Diamond pia itapotea kama zilivyopotea leko lebo nyingine. Hapa naizungumzia leko lebo ya bwana mkubwa Harmonize, hapa naizungumzia Konde Music World na leko lebo ya mzee mzima Alikiba, hapa naizungumzia Kings Music bana, lakini pia leko lebo ya bwana mkubwa Rayvanny Next Level Music ni miongoni mwa lebo ambazo zimepotea kutokana na kukosa ubunifu, kuonekana kwamba ni leko lebo ya kawaida hivi sasa. Lakini kwa upande wa bwana mkubwa Diamond, leko lebo yake bana imeendelea kusimama kutokana na uwepo wa mwanadada Zuchu, kwa dhahiri kwamba Diamond Platnumz amekuwa akimng'ang'ania Zuchu kutokana na kusimamisha leko lebo yake ya Wasafi, na ndio maana Zuchu amekuwa na jeuri, lakini pia Zuchu amekuwa na kiburi. Kwa hiyo hili kauli ambayo amekuwa akizungumza mwanadada Mange Kimambi kumtoka jamii kuwaaminisha mashabiki kwamba Zuchu amekuwa king'ang'anizi kwa bwana mkubwa Diamond, kumbe ni kauli fake, kwa maana kwamba ni kauli ya uongo. Lakini kwa kauli ambayo amezungumza mwanadada Zuchu kusema kwamba yeye bana huwa Diamond ndiye ambaye anamuomba msamaha, ndio kauli thabiti. Hii ni baada ya baadhi ya mashabiki kuamini hilo swala na kusema kwamba ni kweli kabisa hivi sasa Diamond anamtegemea Zuchu kupeperusha vizuri bendera ya Wasafi. Endapo kama Zuchu akiondoka Wasafi, basi fahamu ya kwamba leo kwa bwana mkubwa Diamond, hapa anazungumzia Wasafi bana, nayo pia itapotea. Ndio maana Diamond amekuwa akimng'ang'ania mwanadada Zuchu bana. Ni jambo ambalo kiukweli limekuwa likitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii. Jibu hili ambalo amelitoa mwanadada Zuchu kwa mwanadada Mange Kimambi limetokana na yeye mwenyewe Mange Kimambi baada ya kuzungumza kwa mitandao ya kijamii kusema kwamba Zuchu ndiye ambaye amekuwa akijikomba komba sana kwa bwana mkubwa Diamond. Kila mara Diamond amekuwa akimpiga matukio mwanadada Zuchu aondoke kwenye maisha yake, lakini Zuchu bado amekuwa akileta king'ang'anizi kwa bwana mkubwa Diamond mpaka inafikia hatua Zuchu amekuwa akitumia nguvu za kishirikina kumloga Diamond ili asimsahau, kwa maana kwamba kila ambapo Zuchu anapoondoka kwenye maisha ya Diamond, basi Diamond amkumbuke na kutaka kumrudisha mwanadada Zuchu maishani mwake. Ndio maana mara kadhaa amekuwa akiona kwamba Diamond na Zuchu amekuwa akigombana kutoka jamii, alafu baadaye wanakuja wanarudiana. Yote haya ni uchawi ambao amekuwa akiutumia Zuchu wa kufunika makombe huko nyumbani kwao Zanzibar, kumfanya Diamond asimsahau. Ni kauli ambayo pia alizungumza mwanadada Mange Kimambi, lakini pia alizungumza kusema kwamba hata mama yake na Diamond amekuwa amtaki mwanadada Zuchu, lakini Zuchu amekuwa akimng'ang'ania bwana mkubwa Diamond. Mara kadhaa tumeona mama yake na Diamond amekuwa akimleta ex wa bwana mkubwa Diamond, hapa anamzungumzia Tanasha Donna nyumbani kwao, lakini tunaona kwamba Zuchu bado anapiga moyo konde, na Mange Kimambi alitoboa siri kusema kwamba kumbe bana mama yake na Diamond aliamua kuondoka kwenye nyumba yao huko kwenda kwenye nyumba bwana mkubwa Diamond ambaye anakaa na Zuchu, ili mradi tu kutengeneza mazingira ya kumfanya Zuchu amaindi, kumletea visa Zuchu kama hivi vya kumleta mwanadada Tanasha Donna, lakini pia aliona itoshi kumleta mwanadada The Boss Lady. Yote haya kuonekana tu kwamba labda itamchoma mwanadada Zuchu amaindi, lakini Zuchu bado anaendelea kumpigia ulojo bwana mkubwa Diamond, na wala kama vile alikuwa hajali wala asikii. Kwa dhahiri kwamba mama yake na Diamond ana kazi kubwa sana ya kumuondoa mwanadada Zuchu nyumbani kwa bwana mkubwa Diamond. Ni kauli ambayo pia ameizungumza mwanadada Mange Kimambi. Yote haya kuonekana kwamba Zuchu amekuwa akijikomba komba, Zuchu amekuwa akijinyenyekeza kwa bwana mkubwa Diamond, licha kuwa Diamond kama vile amtaki hivi mwanadada Zuchu. Sasa hii kauli ambayo amejibu Zuchu kwa mwanadada Mange Kimambi pamoja na baadhi ya mashabiki ambao wanaamini kile ambacho amezungumza mwanadada Mange Kimambi, ionekane tu ya kwamba Diamond ndiye ambaye amekuwa akimtaka mwanadada Zuchu abaki pale Wasafi kutokana na Zuchu kutengeneza mazingira ya kupeperusha vizuri bendera ya Wasafi na wala Yeye Zuchu hana mpango huyo Diamond, lakini pia Zuchu alishafika mbali kuzungumza sio kwamba maisha ambayo anaishi yeye Zuchu hayamtegemei Diamond, kwa sababu alishawahi kuishi maisha yake bila Diamond, kwa sababu Diamond amekuwa akitumika kumchafua mwanadada Zuchu. Ndio maana mara kadhaa Zuchu ametangaza kuondoka na maisha ya Diamond, lakini Diamond yeye mwenyewe ndiye ambaye amekuwa akimwomba msamaha mwanadada Zuchu ili warudiane. Na Zuchu amethibitisha kusema kwamba kuna siku ataposti message ambazo Diamond amekuwa akimtumia Zuchu warudiane pale ambapo amekuwa wakigombana. Yote haya kuwaonesha baadhi ya mashabiki, lakini pia kumuonesha Mange Kimambi kwamba yeye hajikombi kombi kwa Diamond, ila Diamond ndio ambaye amekuwa akijiomba kwamba kwa mwanadada Zuchu, kutokana na kile ambacho pia mashabiki wamekiunga mkono kusema kwamba Zuchu hivi sasa ndio muhimili wa Wasafi, kwa kwamba Diamond amekuwa akimtegemea Zuchu ili kupeperusha vizuri bendera ya Wasafi. Ndio maana mara kadhaa amekuwa akimrudia mwanadada Zuchu kila anapotangaza kwamba anaondoka na maisha ya Diamond, lakini baadaye tunaona wanarudiana kutokana na yeye Diamond bwana kumwomba msamaha mwanadada Zuchu. Kwa leo Zuchu ameamua kumtolea uvivu mwanadada Mange Kimambi na mashabiki ambao amekuwa akimuita king'ang'anizi, ya kwamba yeye sio king'ang'anizi la Diamond, ndiye ambaye amekuwa akimforce mwanadada Zuchu aendelee kubaki pale Wasafi ili aweze kupeperusha vizuri bendera ya Wasafi bwana, kwa kwamba wale wasanii wa kiume bwana kwa Diamond, ikiwa Mbosso Khan, ikiwa Lavalava pamoja na D-Voice, kama vile kwenye game hivi watu wameanza kuwazoea hivi. Kwa hiyo wamekuwa wakimtegemea sana mwanadada Zuchu, na tumeona siku ya juzi ameachia video ya ngoma yake yani inayojulikana kwa jina la Antena, na mpaka hivi sasa ipo one trending huko YouTube. Kwa hiyo inaonyesha ni namna gani ambavyo Zuchu ni tegemeo kubwa sana pale Wasafi, ndio maana Diamond imekuwa ngumu sana kumsikiliza mama yake, lakini pia kusikiliza baadhi ya mashabiki na kumsikiliza mwanadada Mange Kimambi kushindwa kuachana mwanadada Zuchu bwana. Ni jambo ambalo kwa kweli limekuwa likitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii. Lakini Zuchu pia alizungumzia kusema kwamba yeye haujui uchawi, wale wote ambao wamekuwa wakimzungumzia kwamba sijui anatumia nguvu za kishirikina kumloga Diamond wamkome, kwa kwamba hajawahi kushiriki uchawi na wala haujui uchawi wote na wala hakuwahi kumloga huyo Diamond ambaye amekuwa akimzungumzia. Kinachomfanya Diamond aendelee kumng'ang'ania Zuchu ni hiko ambacho amekizungumza, kuonekana kwamba Zuchu ndiye sehemu ya maisha ya Diamond kwa sababu ya kupeperusha vizuri bendera ya Wasafi, na ndio maana mpaka hivi sasa bado amekuwa akimng'ang'ania bwana mkubwa Diamond, kwa maana amekuwa akimng'ang'ania mwanadada Zuchu. Ni jambo ambalo kwa kweli limekuwa trend na kuzua mjadala mingi sana kwa mtandao kijamii. Sasa wewe mpenzi mfuatiliaji wetu wa Bio Media, nini ambacho unaweza kuzungumza juu ambacho msogezea? Unaamini kwamba Diamond anashindwa kumwacha mwanadada Zuchu kutokana na Zuchu kuwa muhimili wa pale Wasafi, au unaamini tu kwamba Zuchu amekuwa akitumia nguvu za kishirikina kumloga bwana mkubwa Diamond ili aendelee kumpenda kila siku, au unadhani kwamba ni kweli kile ambacho anazungumza mwanadada Mange Kimambi kwamba Zuchu ana siri za Diamond ndio maana Diamond hawezi kumwacha mwanadada Zuchu? Mdrop ya comment hapo chini kwenye comment section, nini ambacho unakiamini kuhusu penzi la bwana mkubwa Diamond na mwanadada Zuchu, kwamba kwa nini hawaachani? Baada ya kudrop ya comment hapo chini, tutakutana next video. I hope mmeenjoy tufikia fahamu ya kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo nyingine kale ambayo na trend Bio Media, ambacho tunaomba tu ni kuendelea kusema nasi bana kwa kubonyeza neno andiko subscribe. Ulikuwa nami mwanzo utofikia. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive presenter from Bio Media, ambacho tunaomba tu ni kubaki nasi bana kwa kubonyeza neno andikwa subscribe. Baki nasi for more update.